Habari zote za kiburudani unazipata kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinamanoma. E bwana, kumekuwa na story nyingi sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya mzee mzima Diamond. Kila siku stories zimekuwa ni nyingi na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Lakini siku ya leo bwana, nimekuletea story hii kiundani zaidi kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu. Je, ni wapenzi au sio wapenzi? Yote hayo utafahamu kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo ni kutega sikio lako tu, lakini pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe ili kuweza kupata habari na story kali pindi tu ambapo zinajitokeza. Bwana, watu wa karibu na mzee mzima Diamond, hapa namzungumzia Juma Lokole, ni mtu wa karibu kabisa na familia ya mzee mzima Diamond, lakini pia ni mfanyakazi pale Wasafi TV na Wasafi FM. Kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivizungumza kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Hapo mwanzo alisema kwamba hana uhakika kwamba kuna mapenzi ya kweli kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Lakini bwana, siku ya leo stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii na imedhibitika kwamba ni kweli Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa cha kushangaza ni kwamba toka wameanza kuwa na mahusiano mpaka sasa ni mwezi mmoja wako katika mahusiano ya kimapenzi, na inasemekana kabisa kwamba mzee mzima Diamond hali kabisa bila kumuona bibie Zuchu. Au sio? Mapenzi yametaradadi, mapenzi yamekuwa ni moto sana kwa upande wao. Ndio maana kila mmoja amekuwa akimisi mwenzake na kila mmoja amekuwa akifanya kitu kwa ajili ya mwenzake. Bwana, kila mmoja labda atashangaa kuhusiana na hili. Inakuwaje mzee mzima Diamond anakuwa na mahusiano na mfanyakazi wake ambaye yuko chini ya record label ya WCB Wasafi? Lakini naweza kusema kwamba siku zote mapenzi ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Wanasema kwamba ni kama nyasi, huwa yanaota popote pale. Kwa hivyo Diamond pamoja na Zuchu kwa sasa inasemekana kabisa kwamba wana mahusiano kimapenzi, na imethibitishwa kabisa na mtu wa karibu kabisa na familia ya mzee mzima Diamond, ambapo siku ya leo katika kile kipindi cha Mashamsham waliweza kuzungumza, alikuwepo yule Juma Lokole, lakini pia na watangazaji wengine waliweza kuzungumzia hili swala na kusema kwamba ni kweli Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia ukiangalia kwenye wiki hii ilivyoanza, tumeshuhudia kwamba Zuchu amekuwa akipokea zawadi nyingi sana kutoka kwa mpenzi wake, na hakuweza kumweka wazi kwamba ni mpenzi wake yupi, kwa sababu hamna mpenzi yote mwingine ambaye tunamfahamu zaidi ya Diamond tu, ambaye kwa muda mrefu amekuwa akizungumziwa katika mitandao ya kijamii kwamba ni mpenzi wa Zuchu. Sasa Zuchu amekuwa akipokea zawadi nyingi sana, zawadi za pesa, lakini pia zawadi za midoli pamoja na nguo, lakini pia aliweza kupokea saa ya gharama sana kutoka kwa huyo mpenzi wake ambaye mpaka sasa hajaweka wazi kwamba ni nani. Lakini kwa jinsi ambavyo tumeweza kuifuatilia story hii ili kuweza kufahamu ukweli, imedhibitika kabisa kwamba ni mzee mzima Diamond. Sasa bwana Zuchu siku ya leo ameweza kuposti picha zake kadhaa, picha ambazo zinamuonyesha jinsi ambavyo amejaliwa uzuri wake, lakini pia jinsi ambavyo ameumbika. Aliweza kuposti picha zake na kusema kwamba anampenda sana mpenzi wake, lakini pia akasema kwamba siku zote anaamini kabisa kwamba mpenzi wake anampenda. Na hivi ni vitu ambavyo Zuchu mara nyingi sana amekuwa akiviposti, na sio mara moja. Amekuwa akiposti sana kwamba anapokea zawadi nyingi sana kutoka kwa mpenzi wake, lakini mpaka sasa hajaweka wazi kwamba ni nani. Lakini kwa jinsi ambavyo ilivyo, ni wazi kabisa kwamba mpenzi wake huyo ni mzee mzima Diamond. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo familia ya mzee mzima Diamond kwa watu baadhi wamekuwa wakishare na mashabiki na kuweka wazi kwamba ni kweli Diamond ana mahusiano na mrembo Zuchu. Bwana, comment zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake baada ya Zuchu kuweza kupost hizo picha kadhaa ambazo nimekuambia ameonekana mrembo, yani ameonekana yuko vizuri kabisa na amejaliwa. Wanasema kwamba mashallah, yuko vizuri. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii. Haya mahusiano je, inakuwaje? Ni kweli kwamba kuna mahusiano na vitu kama hizo? Sasa bwana Zuchu ameweza kujibu na kusema kwamba ni kweli ana mahusiano na mzee mzima Diamond, lakini ni jambo ambalo hakuhitaji kuliweka wazi, lakini kwa sababu ni watu maarufu lazima vitu vingi sana vinafahamika kwa haraka zaidi. Kwa hivyo anasema kwamba ni kweli na mahusiano na mzee mzima Diamond, licha ya kwamba swala hili hajaliweka wazi kiundani zaidi, lakini pia hakupanga kuliweka wazi kwa wakati huu. Ndio maana hata Juma Lokole amesema kwamba ni kweli kwamba Zuchu na mahusiano na mzee mzima Diamond, lakini toka wameanzana mpaka sasa wana mwezi mmoja. Kwa hivyo penzi lao bado ni changa ile kinoma noma. Sasa bwana, kuna story nyingi sana ambazo ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii kwamba mamake na mzee mzima Diamond hajakubali kabisa kuona kwamba Diamond ana date na Zuchu, anakuwa na mahusiano na Zuchu. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba siku zote mama lazima azingatie furaha ya mtoto wake inatoka wapi, hata kama hajaridhia kuona kwamba Zuchu anakuwa na mzee mzima Diamond, lakini inabidi tu afurahi kwa sababu ya furaha ya mzee mzima Diamond. Kwa hivyo mzazi lazima aangalie furaha ya mtoto wake na lazima asapoti kile ambacho mtoto wake anakihitaji kama ndo furaha yake. Kwa hivyo pia kwa upande wa Diamond lazima apokee sapoti kubwa sana kutoka kwa mama yake mzazi ambaye ni Bi Sandra kuweza kumuoa Zuchu kama jinsi ambavyo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii. Na Juma Lokole siku ya leo ameweza kuzungumza vitu vingi sana na kuweza kuweka wazi kwamba Diamond anamuoa Zuchu hivi karibuni, na ndo story ambayo kikweli imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia sio Juma Lokole tu, hata Mange Kimambi swala hili aliweza kulizungumzia kipindi cha nyuma kidogo na kusema kwamba ni kweli Zuchu na mzee mzima Diamond wana mahusiano ya kimapenzi, na swala ambalo lipo ni kwamba Diamond lazima amuoe Zuchu na vitu kama hizo. Bwana, stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii. Na bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, katika hili pia una maoni yako, nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuchagua Zedee Media kama sehemu pekee ambayo inakupa habari na matukio mbalimbali. Ni hapa hapa Zedee Media.